Wacha tumtafute mwanadada.
Naam.
Tunamtafuta mwanadada yuko katika kaunti ya Nairobi.
Naam.
Mwanadada yuko katika kaunti ya Nairobi.
Naam.
Mwanadada.
Haya.
Hello.
Yes,
Hujambo?
jambo.
Hali yako vipi?
Fiti.
Tunakupigia kutoka Rogy Radio, ROGY TV. Tuko katika kaunti ya Kakamega. Mimi niite kaka Otieno Rogers na niko na mwenzangu.
Nakwenda kwa jina presenter Chris.
Hello.
Nakusikia.
Ya, tuko pamoja na mwenzangu presenter Chris. Tuko katika studio zetu katika kaunti ya Kakamega.
Naam.
Na asubuhi ya leo namba yako imechaguliwa hapa tukupigie tukuulize swala moja tu pale, the regretable moments katika maisha yako.
Hello.
Ati swala ku?
Kuhusu the regretable moments katika maisha yako. Yaani kama kuna kitu ambacho imewahi katika maisha yako ukasema kwamba
Ningefanya hivi kungeenda.
mambo yangekwenda hivi, lakini kwa sababu nilifanya hivi na regret kuchukua hatua hii.
Naam.
So how do I tell hii namba yenu ya radio? Hii namba, hii station gani yenye mnanipigia na namba personal?
Hii ni Rogy Radio, ROGY TV, tunapatikana katika kaunti ya Kakamega.
Hiyo sijui. Unless I do my research, I'll get back to you people.
Maybe for your confidential,
What?
for confidential ndio huyo presenter Chris ni kama unamjua.
Hello.
Hello?
Habari yako?
Titi?
Okay, ni Chris.
Aki Chris uko na vituko.
Ya, sasa tuko pamoja na presenter Chris, show ni ya asubuhi pale.
Natumai. Naam.
Tuko katika show tayari, tuko hewani tafadhali sasa hivi.
Hello.
Hebu niongee na Chris kwanza, ngoja nisikie hiyo sauti. Is it a Chris?
Ndio huyo presenter Chris.
Naam.
Ndio huyo.
Hello Vale.
Yes.
Habari yako? Habari yako?
Mwanadada ana uaminifu, mwanadada hataki kukuamini.
Hataki kuniamini. Hello.
Hello.
Vale.
Yes.
Uniamini, ni Chris hapa.
Ai, hiyo Kiswahili umechange aje vile umefika kwa redio ama?
Nilibadilisha Kiswahili.
Ai.
Uko vipi?
I'm still in doubt. Niko fiti.
Ani unataka niseme nini ndio ujue kwamba nakujua?
Maybe tuongee lugha ya home kidogo juu sasa.
Ebu ongea naye lugha ya home kidogo, ndipo pale unajua kwa ajili unajua sasa hivi utapeli umekuwa mwingi sana.
Okay, sawa. Aweze kunitambua, si ndio? Naam. Naam.
Sasa hivi mtu kukuamini tu hivi hivi si rahisi.
Si rahisi. Okay.
Mzungumze basi.
Aya, Oriana.
Ndio mlamu.
Hey. Sasa khupire simu
Mhm.
okhubore shina sho regreta maisha kako.
Ya, bado hiyo nini si ya Chris.
Aya, Leon yako vipi?
Ako poa.
Sasa si ni Chris bana. Aya, Jeff ako vipi?
Ati mwanadada pale amekataa kuamini, amekataa katakata.
Naam.
Huyu hawezi kuwa presenter Chris. Sauti ambayo wanasikia kule nyumbani, presenter Chris akienda kutenya, presenter Chris akienda kuosha vyombo, presenter Chris akiwa anaongea na dada zangu.
Akienda maji. Sauti imebadilika.
Sio hiyo.
Si hiyo hiyo.
Sio hiyo. Mwanadada.
Aya,
Sasa umeamini, si ndio?
sasa nimeamini.
Sasa vale pale tulikuwa tunauliza tu kwamba any regrettable moments katika maisha yako.
I think one of my regrettable moments is what do I say? What do I say? What do I say? Okay, I got my child at a very tender age, 21.
Okay.
Maybe I normally regret like maybe it came early, but from where I am, I would say maybe your regret ilifanya nikafunguka akili because now I'm a responsible mom, maybe to take care of him.
Mhm. Mhm.
But back then I could regret maybe I could go back to college. I could finish my college first or maybe giving birth.
Mhm.
But at the end of the day, things do happen.
Mhm.
But right now I'm a proud mom. Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay, na sasa hivi labda unajishughulisha na nini?
I'm a sales lady. I work with Coco.
Mhm.
Yeah.
You work with?
Coco Networks.
Okay, Coco Networks.
Okay. Mm.
Yeah.
Natumai unaijua
Okay. Mimi inaweza kuwa naijua.
ile angalau vale, labda uweze kueleza kidogo tu kwa faida ya msikilizaji.
Aya, Coco tuna mimi ngoja kwanza.
Mm.
Tunahusika na kuuza jiko ya meko mbili na
Oh, ni hiyo jiko ya Coco.
Hiyo sasa.
inatumia mafuta ya ethanol.
Mhm.
Ethanol ni mafuta imetengenezwa kutokana na mabaki ya miwa, molasses, cassava.
Naam.
So it's a very clean fuel.
Mhm.
Haina fumes, haina ile harmful smoke.
Naam.
Yeah, so kwa minajili ya mtoto ambaye maybe mzazi ako na mtoto kwa nyumba, ata prefer kutumia Coco rather than using maybe the LPG gas or makaa.
Mhm.
Haina moshi, ni clean, yeah, for the environment and even for our health.
Na labda mtu akitaka kufikia pale kutaka jiko hilo anaweza fanya vipi?
Sema tu nataka ba.
Yeah, mbona mmenifikia tu na hiyo namba yenye mmepiga.
Naam.
Unaweza isoma kwa sababu namba kipo hewani, na labda unaweza isoma tu kwa yule mtu ambaye labda anasikiza na angetaka Coco.
Ama nikupatia namba ya customer care.
Yule mtu ambaye akipiga swala ni moja, anaweza pata Coco jiko ama namna gani?
Naam.
Haya, 0800
Samahani.
0800 720 716
Mhm.
0800 720
716.
716.
Yes.
Sasa akipiga hiyo namba atakupata wewe ama atapata customer care.
Atapata customer care. Yeah.
Okay, shukran dada kwa muda wako.
Asante.
Na labda tu Vale, kama hatujakata simu, labda tu usalimie watu wawili watatu.
Sasa nitasalimia nani? Ah, nasalimia mama mzazi Roslan akiwa Malava.
Naam. Mhm.
Nasalimia my brother Jeff ako Maseno University, I'm sure sahi ako class. Yeah, asome kwa bidii.
Naam. Okay.
Yes.
Sawa, shukran sana.
Karibu.
Haya, nao uwe na wakati mwema.
Pia na.
Yaani tunasema kwamba imekuwa ni about the regretable moments, lakini katika regretable moments mwanadada ameuza biashara yake.
Moment. Naam. Aha. Naam. Yaani tunafanya kila kitu.
Kila kitu.
Hata amekataa kuniamini bwana. Amekataa kuniamini.
Amekataa kwa sijajua wewe, mbona wanadada wataki kukuamini? Sielewi kwa nini wanadada wataki kukuamini.
Naam.
Lakini kumbuka kwamba ni 0768032771 ndani ya Roji Radio, Roji TV. Asubuhi ya leo Regretable Moments imekuwa pale kupigia mwanadada kutoka wapi?
Nairobi.
Nairobi. Anafanya na Coco what? Coco Jiko.
Company.
Coco Jiko Company, eh?
Naam.
Anaitwa Madam Vale Vale. Ukitaka Coco Jiko, ukitaka Coco Jiko, ukitaka Coco Gas,
Aha. Natumai unaweza fikishia namba yao.
unaweza fikisha pale kupitia pale hiyo namba ambayo umesema 08007207106, na itakuwa ni vizuri tena sana, utakuwa unazungumza nao.
Naam.